Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ni wakati mwingine tena ambao tunakwenda kujifunza neno la Mungu. Kwa hiyo nitahitaji ushirika wako, na somo letu, ujumbe wa leo utasema Mungu anakuhitaji wewe peke yako. Kwa hiyo usiogope kuwa na Mungu. Mungu anakuhitaji wewe peke yako, kwa hiyo usiogope kuwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nitaomba kumshukuru Mungu kabla sijaendelea. Asante Mungu wetu uliye wa pekee sana, ambaye umetupa zawadi ya siku hii ya leo. Utukuzwe Mungu ambaye ameweza kuonekana toka kulipokucha. Umetupa na nafasi nyingine ya kutukusanya wanao chini ya dari hii na hema hii, Bwana, ili tukapate kuliita na kulitukuza jina lako. Na tumekuona Mungu toka tumeingia mahali hapa. Asante kwa uwepo wako, na umenisimamisha mbele yako na mbele ya watoto na watumwa wako. Mfalme Mungu, ninakusihi ukaseme nasi kupitia kinywa na ulimi huu kwa utukufu wa jina lako Kristo Yesu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuhitaji wewe peke yako, kwa hiyo usiogope kuwa na Mungu. Ndani ya maisha yako mwanadamu tuna mambo mengi sana ambayo tuna mambo mengi yanayotugusa, na kama tuna mambo yanayotugusa, wakati mwingine tunajihisi kuwa na wasiwasi au peke yetu. Lakini hii upweke hauji tu, isipokuwa unakuja kwa sababu ya kuto kujiamini. Kuto kujiamini kuna kufanya usiamini, na kwa sababu hujiamini na huamini, na kwa sababu hujiamini na huamini, unakuwa na wasiwasi. Kwa hiyo unaingia kwenye kuanza kuogopa, na unapoanza kuogopa, manake unakuwa nje ya tumaini, na hii kutokuwa na tumaini inakufanya uwe na wasiwasi, ukawa unaogopa, ukaingiza hofu, na hii hofu inakufanya usiwe na confidence ya wapi ulipo, unatoka wapi, wapi ulipo na unakwenda wapi. Yani inakuondoa kwenye kujua kuwa wewe unamhitaji Mungu, sio kitu kingine chochote. Lakini kwa sababu unakuwa umebeba kitu fulani hapa, unamuondoa Mungu. Kwa sababu umebeba kitu fulani, unamuondoa Mungu kwenye uwepo wako, kwenye uwepo wake, na kuanza kuona kama Mungu hawezi, hayupo au hawezi. Lakini hii hisia ya kuogopa kwa kawaida ni ya kibinadamu. Lakini kwa sababu ni mwanadamu, kitu kimoja ambacho kinasababisha niseme Usiogope kwa sababu wewe ni mwanadamu, lakini wewe sio wa wewe. Wewe una aliyekuumba, na aliyekuumba yuko na wewe siku zote, saa zote, na anakulinda na kukutetea katika kila jambo, isipokuwa kwa sababu wakati mwingine, unajua tuna vitu ambavyo tumepewa ambavyo hivi naomba niviwasilishe. Kuna vitu ambavyo tumepewa tukiwa kama wanadamu, vinatusababisha kuingiza mambo fulani. La kwanza ni kiburi, ambayo kuna uhai ambao kwa sababu ya uhai unaweza kuingiza kuwa mimi. Lakini kuna mali au pesa inakuingizia kiburi cha kuanza kuona kama mimi naweza, najitosheleza katika kila kitu. Kwa hiyo inaanza kukuondoa kwenye mfumo wa Mungu, unaanza kujiingiza kwenye mimi. Lakini pia kuna madaraka ambayo inawezekana una madaraka ya namna yoyote. Madaraka ni nafasi ya namna yoyote. Sio lazima uwe na madaraka ya kuwa mtu fulani kwenye nchi, lakini unakuwa na madaraka kwa sababu wewe kama wewe una madaraka yako. Hapo ulipo wewe kama wewe, inawezekana kwenye familia ya baba yako au kwenye familia yako au kwenye mzunguko uliokuwa nao, wewe una madaraka, na yale madaraka yanakufanya uwe na mamlaka fulani, na mamlaka yale yanakufanya uwe na nguvu fulani, na kwenye ile nguvu inakufanya ujisikie kuwa mimi. Kwa hiyo unakuwa na kiburi fulani hivi. Haleluya. Sasa hii inatusababisha kuwa kutuondoa kwenye uwepo wa Mungu na kubakia kuwa na yale madaraka au mamlaka, kujivunia kuwa watu fulani. Lakini kitu hichi sio kweli kuwa tunahitaji sana kubeba madaraka au mamlaka tukajisikia. Na wakati mwingine kuna vitu fulani kwa sababu ya uzima au afya, basi unajisikia kama mimi kwa sababu ni mzima na mwenye afya, hakuna mtu mwingine anaweza kuniambia kitu chochote. Na sasa kuna vitu ambavyo ukikusanya hivi vyote, ukikusanya uhai, ukikusanya mali, ukakusanya madaraka na afya, ukiwa navyo hivi vyote, unaweza kuona watu wengine hawafai. Na kwa sababu watu wengine hawafai, unaweza kuanza kuingiza kiburi ambacho ukashindwa kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Sijui kama niko na mtu darasani. Na ukiondoka kwenye uwepo wa Mungu, manake kitu cha kwanza unaingiza imani yako au tumaini lako, tegemeo lako linakuwa kwenye kile kitu ambacho kipo. Sasa ukiweka kitu ambacho kipo, manake unahamisha uwepo wa Mungu, kinabaki kitu ambacho sio kitu kwako wewe, unakiona kuwa ni kitu, lakini kwako sio kitu cha kutegemea. Kwa sababu hivi vyote vinakuja lakini vinaondoka. Lakini Mungu alikuwepo kabla hujakuwepo, na yeye akakuleta. Kwa hiyo anaishi na wewe na ataendelea kuishi na wewe. Ukikaa naye vizuri utaishi naye mpaka milele, kwa sababu anakusubiri ukaishi naye milele kule aliko. Haleluya. Kwa hiyo tunahitaji sana kuwa makini, na mimi leo ninaongea na watu waliochaguliwa na Mungu. Haleluya. Na waliochaguliwa na Mungu siku zote hawana uoga. Haleluya. Kwa hiyo kitu ambacho ninataka sana tuangalie, usiogope, kwa sababu Mungu anatamani, Mungu amekuumba wewe ukiwa mshindi. Mungu asili yako wewe ni mshindi. Isipokuwa shetani ambaye ndiye alianza uadui na Mungu, sio wewe. Hapendi kazi ya Mungu ikafanikiwa, na wewe ndiye kazi ya Mungu. Sijui kama unalijua hilo. Wewe ndiye kazi ya mikono ya Mungu. Lakini usije ukasahau kuwa wewe ukiwa kama kazi ya Mungu, ndiko pale ambako shetani anataka kama kumwadhibu Mungu kwa sababu ya kazi yake. Wenye watoto, wakati mwingine tunapitia mambo, Mtoto akiugua halafu akaugua sana kwa muda mrefu, mzazi mwisho anaona kama anaadhibiwa, yani anapewa adhabu kupitia mtoto, au sivyo? Yani unaanza kujihisi kama ninaadhibiwa kupitia mtoto. Na unaweza kusema ni kweli, inaweza kuwa adhabu kupitia mtoto au mtu wa karibu yako sana. Lakini watu wa Mungu ni hivi, siku zote Mungu ametupa namna ya kutamani sisi tuishi. Mungu ametupa uzima na afya, lakini Mungu ametupa kila kitu katika haya niliyokuambia, uhai, mali, madaraka na afya. Ametupa tuwe wamiliki, sio vitu miliki. Tuko pamoja mtu fulani hapa? Tumepewa haya mambo tuwe wamiliki na sio vitu miliki. Sasa vikikumiliki vina nguvu sana kuliko unavyoweza kuvicontrol. Kwa mfano, napendaga sana kuongelea habari ya pesa. Sasa kila mmoja hapa anatafuta pesa, si ndio? Kuna mtu atafuti pesa humu ndani? Kuna mtu atafuti pesa humu ndani? Nyosha mkono kama wewe utafuti pesa. Amina. Nani hataki kuwa bilionea? Nani hataki kuwa bilionea? Okay. Nani anatamani kuwa bilionea? See? Everybody wants to be a billionaire. Okay. Hakuna mtu anayetaka kupungukiwa. Kila mtu anataka awe nacho. Na kila mtu anataka athaminiwe. Sasa kuna kitu ambacho ninataka tufahamu. Hisia ya upweke wakati mwingine inatutoa na kuanza kutafuta watu kabla ya Mungu au vitu kabla ya Mungu. Lakini nataka nikwambie hivi, kwenye maisha yako kitu cha kwanza kutafuta ni Mungu. Na mara nyingi tunafeli kwa sababu tunakimbilia. Ukiona umezidiwa, unakimbilia kutafuta rafiki. Yeah, unaanza kujipendekeza pendekeza, kwa sababu labda nimekuona. Na mara nyingi tunahitaji kuwa makini kwenye kuangalia ni nani rafiki yako na anakujaje. Marafiki wengi ulio nao inawezekana ni marafiki kwa sababu amechomeka mlija, kuna vitu vijuisi juisi wanafyonza kutoka kwako. Akimeza we bila kujua, lakini kumbe kachomeka kamlija kake fulani, anafyonza, anapata kitu fulani, ndiyo sababu ya yeye kuwa rafiki yako. Lakini huyu kwa sababu anapata kitu, anaweza kuanza kukuumiza kwa kukuletea vitu ambavyo sio asili yako. Kwa mfano, atakuletea umbea. Umbea na wanaume ni wambea, eh? Wanaume inawezekana, mama amesema sana, inawezekana wanaume wambea kuliko wanawake, lakini sio kweli. Hatuendi saluni si? Wapo eh? Okay, wanawake mmejipapatua. Okay, wanaume tusiwe wambea. Sasa kuna hivi, mtu anapotaka kuwa rafiki yako hakui tu rafiki yako kama hakuna kitu kwako. Yaani marafiki wengi wana sababu. Unaweza ukawa na bahati mbaya ya kuwa na watu akikupigia simu, ukipokea simu, ukiona simu unajua hapa kuna kitu. Huyu mtu hanipigiagi simu, lakini huyu mtu kunipigia simu hapa kuna kitu. Akikupigia simu ya kwanza, kwa sababu hajakupigia simu siku nyingi, atakwambia hey, nilikuwa nimekumisi tu na kusalimia. Halafu anakupa masaa 12, yani kesho saa fulani asubuhi mapema. Ndugu yangu, una 5,000 hapo? Hajakupigia mwaka mzima, lakini alikuwa na jana alipokupigia akaweka mtego ili kesho akupige zinga la 5,000. Sasa hapa huyu sio rafiki. Tuko wengi wenye marafiki wa namna hiyo.
Mimi wa kwanza nina marafiki, lakini marafiki zangu mimi asilimia kubwa sana ni hewa. Rafiki yangu tu kwa sababu anataka kitu, lakini sio rafiki kama rafiki. Haleluya. Kwa hiyo huyu rafiki ambaye anajisogeza kwako au unajisogeza kwake kwa sababu ya kitu fulani, huyu sio wa kumwamini, kumwekea asilimia kadhaa, kwa sababu yupo, lakini kikishakuwa kile hakipo unachokitafuta, maana yake utaona kama umebaki pekee. Kwa hiyo unahitaji sana kuangalia kuwa wa kwanza kwenye maisha yako ni nani. Wa kwanza kwenye maisha yako ni Mungu. Na angalia kwenye kitabu cha Joshua sura ya kwanza na mstari wa 6, maandiko yanasema Joshua anaambiwa na Mungu. Nisisome maandiko yangu, lakini naomba mtu mmoja asome mahali pale. Joshua 1 mstari wa 6.
Tasoma kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 6. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewalithisha watu hawa nchi hii.
Haleluya. Uwe shujaa, uwe hodari na moyo wa uwe shujaa na moyo wa uhodari, maana ni wewe. Hawajaongelewa watu wawili hapa. Mungu anakuhitaji wewe. Anakuhitaji wewe kwenye huduma yako, anakuhitaji wewe kwenye unachofanya, kwenye familia yako, anakuhitaji wewe. Sio kwa sababu mmezaliwa watano unasema kwa sababu tuko watano halafu unasema tutafanya. No. Kwenye maisha yako unahitaji kuhesabu wewe. Mimi nimezaliwa na familia na ndugu zangu tuko watano. Lakini mara nyingi nasema mama yangu. Mara chache sana nikisema mama yetu. Sijui ni mimi tu au sijui na wenzangu wengine. Ni wote ni mama yangu. Na kama ni mama yangu, manake baba yangu, mama yangu. Yaani mama yetu mpaka imekuwa timu. Lakini kwa kawaida ni mimi, mama yangu mimi. Ninapotaka kufanya kitu mara nyingi hata kama cha kifamilia, lakini sifanyi kwa sababu tuko wengi, nitasema tufanye, isipokuwa kwenye utekelezaji ninafanya kama ninachotakiwa kufanya kwa wajibu wangu mimi. Haleluya. Na sasa kwenye maisha yako Mungu anakuhitaji wewe, sio sisi, hapana. Mungu anakuhitaji wewe. Mara nyingine nikafika sehemu fulani nikawa sielewi vijana, hasa vijana tunaohudumu madhabahuni. Vijana tunaohudumu madhabahuni tuna matatizo. Sijui matatizo, sijui shida, matatizo. Kama hatuko makini, huduma yetu tunakuwa tunasherehesha. Kama hatuko makini, vijana wa hapa mbele hapa, wa hapa mbele sisi tunahudumu, unaweza kukuta ni malaya kuliko kawaida. Vijana sisi watumishi wa madhabahu. Kwa nini? Ni kwa sababu tunaunda tabia ya usisi. Sio mimi, yani sisi grupu letu tunahitaji kutumika kama mimi. Sijui unanielewa naongea nini? Yaani kama ukisema sisi, kwa sababu tabia ya mtu mmoja itakuwa ya kwenu nyote. Yaani ukiumba sisi, tabia ya mtu mmoja inakuvurugeni nyote. Lakini ukisema mimi sifanyi ukahaba, manake utamlazimisha na wapili asifanye ukahaba. Na ukiona anafanya tabia ambayo sio, ni lazima utamtoa kwenye grupu lako.
Lakini kwa sababu ya sisi, tabia ya mmoja itamwambukiza mwingine, na ya mwingine itamwambukiza mwingine, na ya mwingine itamwambukiza mwingine, kwa sababu sisi, kwa hiyo inakuwa tabia yetu. Lakini Mungu anakutaka wewe utumike kama wewe, usimame kama wewe, uhudumu kama wewe, uwe wewe, alafu Mungu ajitukuze kwako kupitia wewe. Na mwingine akasema na mimi nasimama, na mwingine nasimama, na mwingine nasimama. Kanisa lazima liwake. Hallelujah. Lakini kama hakuna, utasema sisi. Unajua kwa sisi humu ndani inawezekana kabisa kuna wengine wana vihilizi. Sasa kama tutasema sisi tunakwenda kumwabudu Mungu tu, lakini vihilizi kidogo, vihilizi nikiwa nacho tu wala hakina. Nakwambia hivi, huo sio mfumo na wala mpango wa Mungu. Mungu anakutaka utengeneze wewe na yeye ukiwa wewe. Usimwangalie jirani anataka nini, anafanya nini. Jirani yangu kenda kuchukua vimafuta, na mimi ngoja nikachukue vimafuta ili at least niwe kama jirani yangu. Usiwe kama mtu fulani. Unahitaji kuwa kama wewe. Haleluya. Mungu amekuumba wewe kama wewe na anakutaka wewe kama wewe. Anakwambia wewe ndiye utakaye wafikisha watu wangu sehemu fulani anakotaka Mungu. Ni wewe anakutaka kwa sababu wewe ni kiongozi. Haleluya. Na kama kiongozi hutakiwi kuwa kipofu, maana yake wewe umepewa macho ya kuona, lens ya kuona mbali sana. Na nzuri zaidi kuwa Mungu pia amekuokoa. Kwa hiyo kama kakuokoa, maana yake amekupa ubora wote. Haleluya. Kwa hiyo hutakiwi na wala hutakiwi kuishi kama ni. Maisha yako ukitaka kuyaona bora zaidi, ukitaka kuyaona maisha yako bora zaidi, ishi kama Mungu alivyokuumba, kwa sababu amefanya vitu. Kuna hizi simu ziko za namna nyingi. Hizi simu kuna vingine zinaitwa vitunza nini? Vitunza line. Sijavielewaga hivyo visimu vitunza line. Okay, asante sana mtumishi wa Mungu. Okay, okay, hicho ndo kitunza line. Lakini hicho mbona kinafanyaga kazi nzuri sana. Okay. Umesikia sasa? Yaani kumbe kimeondolewa, kimepunguzwa thamani yake kwa sababu ya kufutafuta hivi, si ndio? Ndio, eh? Ndio kimeitwa kitunza line. Kiswaswadu tena? Okay. Sasa sikilizeni sasa. Mwanadamu kwenye kuumba, kutengeneza hizi simu, ni simu zote zinapeleka mawasiliano. Sana zaidi hupati WhatsApp tu humo ndani, si ndio? WhatsApp na Facebook na mambo fulani fulani, Instagram, lakini kwa hapa mtu akikupigia yuko Marekani, si unapata kwa vizuri tu duniani yani. Okay. Sasa zote ni simu. Lakini kila simu ina kiwango chake. Na kuna hizi Android, halafu kuna mambo mengine ya nje ya Android. Kwa hiyo unakuta hii imechukuliwa mfano wa vile Mungu amefanya kuhusu sisi. Kila mmoja ana thamani yake. Lakini hivi hii simu inaweza ikamwambia huyo simu kama wewe huna mpango? Hii simu inaweza kumwambia huyo simu kama wewe huna mpango? Umeona kuwa haiwezi kumwambia huyo simu kama hana mpango, kwa sababu huyu simu ana mpango kimpango wake, lakini huyo simu ana mpango kimpango wake. Kwa hiyo kila mmoja ana thamani yake kwa namna yake, na hivyo ndivyo ulivyokuwa na thamani yako kwa namna hivyo Mungu alivyokuumba.
Amen.
Kwa hiyo usije siku moja ukasema mimi sijui kwa sababu sina pesa basi thamani yangu. Hapana, thamani yako anaijua Mungu, na ndio maana leo hajakupa hela, lakini anakuwekea hela kesho utakapokuwa umetambua labda kuna mambo fulani anataka upite ili akupe pesa, kunakokuwa sasa ushapita kwenye yale mambo. Akikupa pesa sasa hivi utakwenda kuumia.
Akikupa pesa sasa hivi utakwenda kumchinjia kama wewe Mungu, mimi bwana sasa hivi ngoja kwanza nikale good time huko nikakunje nne kwanza. Halafu unaenda zako unapotea. Mungu hataki upotee. Kwa hiyo hataki pia ulalamike. Haleluya. Mungu anakutaka uwe kama ulivyo ili akutumie, afanye kazi zake. Achana na kukutumia tu, ili afanye kazi zake. Wewe ni kifaa cha Mungu. Yaani Mungu anataka afanye mambo yake kupitia kazi zake, kupitia wewe. Si kama mtu mmoja ananielewa. Kwa hiyo Mungu anataka uwe kama hivyo ulivyo. Na ili Mungu ili uwe kama Mungu anavyotaka uwe, anataka usiwe muoga. Na ndio maana hapa ukikuta anamwambia Joshua kuwa usiogope, kuwa shujaa. Kuwa shujaa. Wewe huyo mmoja, sio iweni, hajatumia neno hilo. Ukirudi kwenye kitabu cha Mwanzo kule, napendaga sana kule kwenye Mwanzo wa uumbaji, Mungu anasema na tumfanye mtu, sio watu. Kwa hiyo Mungu anakutaka wewe, jichukue wewe kama wewe na uishi kama wewe. Unajua kwenye maisha haya tuna hasa sisi vijana, na uzuri kanisa letu, mama we sio mzee, we binti kabisa. Kwa hiyo kanisani kwetu we binti kabisa. Kwa hiyo kanisani kwetu hakuna mzee. Yuko mzee? Mimi nakimbilia 60 huko, lakini mi sio mzee. Bado nakataa kabisa kabisa. Tena ndo kijana mbichi. Sasa humu ndani hamna mzee. Sasa kuna vitu ambavyo tunahitaji sana kujifunza watu wa Mungu. Tunajifunza kama hivyo. Mungu anatamani zile vitu anavyotaka kufanya kupitia wewe avifanye kwa usahihi wake kupitia wewe. Kwa hiyo anataka usiwe na wasiwasi, usiwe na hofu. Anakwambia kuwa shujaa. Na hapa kuwa shujaa, ukiweka kitu hakikuweki kwenye ushujaa. Ushujaa ukikaa na kumtegemea Mungu peke yake unakuwa shujaa, kwa sababu Mungu yupo na wewe. Lakini kama mama nikikutegemea wewe, kila kitu mama, kila kitu mama, kila kitu mama. Sasa makusudi ya Mungu sio yako. Mungu kakuchukua shap. Sio tu kakuchukua, yani kakuondoa duniani, kakuchukua kakupeleka Mwanza. Alafu kule Mwanza unaenda kubadilisha maisha, unaanza kuishi maisha mengine kule. Alafu mimi hapa kwa sababu nilikuwa nimetegemea kila kitu mama, si unaona kama maisha yangu yatabadilika? Sijui tuko pamoja. Maisha yako yatabadilika kwa sababu ulikuwa umemtegemea mtu au kitu. Kikiondoka tu wewe lazima uswing. Utaanza kuona sasa ya maisha haya na maisha haya, utaanza kulalamika. Lakini hutakiwi kulalamika, unatakiwa kumwamini Mungu kuwa yeye ndiye aliyekuwako, yupo na atakuwepo. Huyu haondoki kwenye maisha yako. Yeye yupo na wewe siku zote, kwenye kazi yako, kwenye biashara yako. Usije ukasema, kuna watu wengine wanasemaga nimelogwa. Aisee, hakuna mtu anaenda kumloga Mungu. Kuna mtu anaweza kumloga Mungu? Kuna mtu? Hata shetani mwenyewe hamlogi Mungu. Isipokuwa Mungu anadhibiti, kwa sababu yeye yuko juu ya kila kilicho juu. Haleluya. Sasa kuna wakati ambao tunakuwa tunapata hisia za upweke kuwa Mungu ametuacha. Mungu anakwambia usiogope, kuwa shujaa. Lakini kuna kitu fulani ambacho nataka nikiongelee kwa undani kidogo, kuwa tegemezi. Kuwa tegemezi, yani kujiegesha kwa mtu au kwa kitu, ndo naliongelea hili. Kuwa tegemezi kwa yani Kama kuna kitu fulani ambacho ndugu yangu mmoja akasema, yani mimi bosi wangu ndo kila kitu. Sio kweli. Sio kweli. Bosi wako ambaye ndiye kila kitu ni Mungu peke yake. Kwa hiyo tegemezi, kama unataka kuwa tegemezi, hebu ishi kwa kumtegemea, kwa kumtegemea, ishi kwa kumtegemea. Ukimtegemea mtu au kitu kikiondoka, wewe upo hatarini. Na hatari yenyewe ni kuwa yani ukishafikia kwenye kile kilicho mamangu mmoja mume wake akafariki. Hivi kufariki na kufa kuna tofauti gani? Kufa ni nzito zaidi au kufariki? Kuna nyingine nyepesi na nyingine nzito. Amekufa, amefariki. Zina uzito sawa. No, kufa na okay, amefariki, ngoja nitumie hiyo lugha. Mume amefariki. Halafu mwaka wa kwanza mume wangu na posti. Ana posti kila siku. Ikifika siku ya birthday ya mume wake amesha posti. Mimi nikaona kama maumivu yake hata hayatakuja kufutika. Nikampandia humo humo kwenye mtandao. Nikaambia mdogo wangu, bora futa hiyo hisia, tafuta mume alafu olewa. Akaniambia watu wengine mna roho mbaya nyie. Nisikilize. Umeumbwa kwa mpango wa Mungu. Unakufa kwa mpango? Kwani mimi nimeumbwa kwa ajili yako? Mimi nimeumbwa kwa mpango wa Mungu na kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo ninapoondoka, nimeondoka kwa mpango. Sasa sio kwa sababu nimeondoka basi wewe maisha yako yayo yameishia pale. Vuta socks, kaza buti, anza. Najua ni ngumu, lakini usikae kwenye ugumu ule ule. Yuko Mungu ambaye amesababisha, aliyekupa wewe ndiye amechukua. Huyu ni mfinyanzi. Kwa hiyo isije ikawa umefanyika basi kuwa kama wewe, yani yule ndo amekuwa kila kitu. Don't stuck in one thing. Usikwame, usigande kwenye kitu kimoja, kwenye kitu fulani. Kwama kwenye uwepo wa Mungu. Ukikaa kwenye uwepo wa Mungu utaona maisha ni tofauti kabisa. Yaani thamani yako itakuwa ya peke yako. Unarudi kwenye wewe yule original yako. Lakini ukiweka kwenye kitu fulani, una hivi. Kuna mtu mmoja niko naye humu darasani. Niko na mtu fulani darasani. Yes. Sasa usikae kwenye kujiegemesha kwenye kitu fulani. Jiegemeshe kwa Mungu ili uone maisha yako kuwa. Hebu tuangalie katika kitabu cha Ibrania sura ya 10 na mstari wa 23, mmoja tu.
Kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 23.
23.
Na mlishike sana ungamo la tumaini letu, lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu.
Hallelujah. Na mlishike sana ungamo na msigeuke, maana yeye aliyeahidi, aliyetuahidi ni mwaminifu sana. Kuna mwanadamu aliye mwaminifu? Ushawahi kukutana brother na mwanadamu aliye mwaminifu? Ya kwanza atakuwa mwaminifu siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne. Juzi nimekwenda kununua kitu fulani. Yule mdada kwenye manunuzi yangu nikamwambia nalipa mzigo huu, lakini mzigo huu nitakulipa wiki ijayo. Akaniangalia kama akataka kusema hapana. Lakini baadaye Akanipa uaminifu. Sasa ilipofika ile siku, mimi nikapeleka ile hela. Nikamkuta mdogo wake. Alafu alivyosikia kama nimepeleka hela akanipigia simu. Hivi kaka wewe uko wapi? Nikamwambia niko Nungwi. Ndiyo najua uko Nungwi. Nungwi gani? Nikamwambia niko maeneo ya Zalo. Yaani wewe kaka wa tofauti kabisa yani. Yaani toka nimeanza kufanya biashara mpaka sasa hivi, yani juzi umeona nilivyokuangalia? Nilikuangalia nilitaka kusema hapana sitaki. Lakini nikakuangalia roho moja tu ikaniambia hebu ngoja nikupe. Alo, yani wewe kaka ni wa tofauti kabisa. Yaani umeniletea siku kwenye siku ya ahadi. Sasa kumbe kuna watu washamliza, alikuwa na mzigo mkubwa, akiingiza mzigo mkubwa. Sasa hivi mzigo kila kinapokucha unashuka, kwa sababu jamaa tunaokwenda kuchukua ule mzigo, tunachukua mzigo halafu tunakopa, halafu tukikopa haturejeshi. Hakuna uaminifu. Kwa hiyo mwanadamu ukimpelekea uaminifu atakuumiza. Lakini ukimpelekea Mungu uaminifu, yeye ni mwaminifu na pekee ndiye mwenye haki. Amina. Kwa hiyo tunahitaji sana kumwamini Mungu kuliko vitu, kwa sababu vitu vikikuharibikia tu utaanza kuona kama maisha yako yamekuwa yani kama umeachwa, na hutakiwi kufikiria kama umeachwa, kwa sababu Mungu ambaye ninamuongelea, Mungu hajawahi kukuacha na wala hathubutu kuja kukuacha siku moja. Yaani yeye alikuwepo, yupo na ataendelea kuwepo. Amina. Tunahitaji sana kumtegemea Mungu. Lakini kwenye maisha tunayoishi, watu wa Mungu, hebu acha kulalamika. Mwanadamu anajua yeye apate tu, yeye awe nacho tu. Ukikosa, si mabinti nye, si mabinti nye. Unapiga kazi, unapiga kazi, mshahara umechelewa. Umechelewa, mshahara ukichelewa wiki moja tu, jamaa akija akakuonyesha kiburungutu hivi. Suli suli suli. Akikufanyia suli suli. Alafu ya we kaka we. We kaka we. MG 10,000 tu. 10,000 za kwako, usubiri wiki ishe, utapata za kwako. Lakini ukisha suli suli suli, na wewe unaangalia suli suli suli. Yaani kaka na burungutu lote hilo. Wewe yani wewe mwizi hivi? Hamna, mimi sio mwizi. Hizi hapa. Alafu anamwagajiwa anarusha kama hivi, alafu unaangalia yani sina hata 10,000 hapo, yani wewe. Basi ngoja nitakucheki baadaye. Yaani wewe ukanionyesha zile hela tu alafu hujanikipata 10,000. Okay. Alafu anakurushia 10,000. Yaani hakukupa mkononi lakini anakuingizia kwenye pesa, kwenye simu. Alafu nawe unasema jamani wewe kaka, yani wewe kaka mzuri kweli. Mungu akubariki sana. Kumbe unajikaribisha kujiumiza mwenyewe. Wewe unafikiri makaka tunaaminika? Hivi kuna msaada wa bure jamani? Mabinti zangu msifikirie kuna msaada wa bure. Yaani eti mtu anakusaidia alafu anakuambia okay basi it's enough, mimi nakwenda zangu. Alafu wewe akuache salama na we. Haleluya. Lakini Mungu anatusaidia alafu hatumlipi chochote, anatusaidia, anataka tusimame sisi na yeye tu. Haleluya. Lakini nimekukoseeni. Sasa msiwe, unajua kwa nini? Ndio maana mnaumia. Shuri shuri shuri. Shuri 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 shuri. Na wewe jamani, kumbe yule kaka ana pesa. Alafu ukikuta anako kazi anayoifanya, na makaka na sisi tuna roho. Tuna roho, tuna mioyo. Ni roho. Yaani unamkuta mtu kazi anayoifanya yani kufa kasorobo.
Lakini akishazipata hela, maskini yangu mimi, jamani jama. Yaani hata kujihurumia hatujihurumiaki. Zote anakwenda kuzipeleka, unajua mimi alafu yani nilikuwa mchafu na mazege na makokoto huko, lakini kitoka nishaoga vile nishakuwa nimetinga kama hivi, hapo hamna zege tena. Kuna alafu natoa zote, alafu naziacha hapa, nabaki hata sina 3000 ya supu asubuhi, pumbavu. Umezipeleka benki ambayo benki yenyewe ukizipeleka nazo zinakwenda vya. Alafu na nyinyi mabinti mlivyo, yani nikishakuletea hizo pesa za kwenye zege hizo, nikishakuletea na unampelekea unayempenda, binti unayempa mwanaume pesa, pumbavu. Fanyeni mpango mjenge mijengo. Fanyeni mpango mjenge mijengo. Yaani mtu anapokuja kutangaza ndoa, anatangazia ndoa, yes ndoa mie, lakini tunakwenda kukaa kwangu au unaonaje? Alafu vidume unakwenda kuoa, alafu mwanamke ana nyumba, alafu wewe huna nyumba. Kidume jenga nyumba, alafu nenda ukafanye mambo fulani. Wewe unakwenda kuongaonga hela yako, unaongaonga vipi? Mwanaume unaonga hela. Hebu tushtuke bwana wewe. Haleluya. Sasa wanaume wengine tunakuwa kama mazombi tukishakuwa na vijipesa fulani. Don't be zombie. Haleluya. Sasa hapa ninaongea kuna kulalamika. Yaani mtu unapokuwa umepewa unakuwa una furaha, una furaha, una furaha. Lakini unapokosa kuna kuingia kulalamika. Na ndio maana mara nyingi nasemaga hivi. Unajua mimi mchungaji wenu, mimi ni mjasiriamali. Mimi ni mjasiriamali. Na nikiwa kama mjasiriamali, mimi hapa naona wote wajasiriamali. Yaani hata kama mfanyakazi nakwambiaga hivi, piga kazi ya kuajiriwa, lakini usiajiriwe miaka mingi. Fanya mpango, kajiajiri mwenyewe, anza kufanya kazi zako, uwe unalala kwa wakati unaotaka, uwe unaamka kwa wakati unaotaka, uwe unakwenda kufanya unachotaka kwa wakati unaotaka mwenyewe, uwe na uhuru na pesa ya kwako mwenyewe. Hapo utaanza kuona utajiri. Lakini mfanyakazi ukimwona anatajirika, ujue kashamuibia bosi wake. Si ndio nakwambieni? Nyinyi mkamkuta nani mfanyakazi ya tajiri? Mfanyakazi wa wapi? Wa benki wa wapi? Analipwa milioni ngapi mpaka awe tajiri? Lakini mfanya biashara, hakuna mfanya biashara mdogo. Hata kama ni mdogo, akiwa na hesabu zake lazima utajirike. Haleluya. Na mimi nakuomba wewe uwe mfanya biashara mkubwa, kwa sababu ninakuona wewe ni mfanya biashara mkubwa. Haleluya. Sio mtumwa wa kutumwa tu miaka yote, wewe mtumishi tu, wewe mtumwa tu, wewe unatumwa. Ili usilalamike, ni lazima ujue kujituma mwenyewe, kujisimamia mwenyewe. Unajua kuna watu wengine hawajui kujisimamia wenyewe. Kijana unaenda kuomba raba eti niazime raba yako nitinge naende kanisani. Pumbavu. Usiende kuazima kiatu, soksi wala chochote. Tafuta hela, vaa, jipige sopsonga mwenyewe, alafu useme yes, hapa ni kwa sababu ni mimi. Na mabinti vile vile. Jamani niazime kiatu chako mimi leo tu, mimi kiatu changu. Amna. Bora njoo huna viatu kanisani, lakini ukitoka hapo uwe na hasira ya kwenda kununua mchuchumio. Lakini usiende kununua mchuchumio kwa kuiga. Nimekwambia uwe wewe. Usije ukaharibu hesabu ya kununua, ya kwenda kulipa kodi, ukaenda kununulia mnyunyumio. Ukinunua mnyunyumio alafu umekuwa huna kodi ya nyumba, mwenye nyumba anakwambia mwezi huu wewe wala usishughulike na kodi. Anakwambia usilipe kodi babako. Hivi wewe mwenye nyumba anakwambia usilipe kodi, alafu nawe anasema jamani mwenye nyumba yangu, yani yule baba yule, yani yule mimi yani yule baba yule, yani yule baba yule, kumbe umeingia kwenye diwa. Idiwa. Asante. Na wewe kumbe unajua dua? Okay. Na nyinyi mnalo kule. Okay, idiwa. Idiwa.
Nilimtego fulani kama ndege wanaingia mle ndani alafu unavuta kikamba alafu linafunika. Idiwa hiyo. Sasa usiingie kwenye idiwa. Haleluya. Yaani ni lazima uwe na kitu unachoweza kusimama nacho mwenyewe. Lazima ujue kujisimamia. Mara nyingi nasema hivi, binti au kijana, usiseme sijui sina dawa ya mswaki, ngoja niende nikadoe dawa ya mswaki. Hakuna. Jifunze kununua dawa ya mswaki ya kwako, kanda mbili za kwako, taulo ya kwako, ulipe kodi mwenyewe, halafu kinachobaki ndicho cha kwako. Na hivi ndivyo utakavyoona unaendelea kwenye maisha. Kwa hiyo usiwe wa kutegemea, ni lazima ujisimamie mwenyewe. Haleluya. Ukijisimamia mwenyewe utakuwa umepunguza kulalamika. Sasa nitaka tuangalie katika kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 11, mmoja tu.
Soma Kutoka sura ya 14
Mstari wa 11.
mstari wa 11. Nasema, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hawa wana wa Israel walipokuwa wametolewa utumwani, Mungu amewaandalia safari ya kwenda sehemu ambayo amewaahidia, sio utumwani, ni sehemu ya uhuru, lakini kwenye maziwa na asali. Kuna distance ya kutoka unakotoka na kuelekea kule kwenye ahadi ya Mungu. Tuko pamoja darasa? Kuna distance ya kutoka kule unakotoka lakini kuelekea kwenye ahadi ya Mungu. Hapa katikati kuna mambo mengi sana ambayo unapitia na ni lazima ukubali kupita kwenye hayo. Sasa tunasahau kuwa Mungu ndiye mwenye mipango ya kututoa hapa tulipo kutupeleka kule tunako. Kwa sababu kila mmoja ana maono yake ya kuwa nani hapa. Kila mmoja unafikiria kuwa na gorofa, na Mungu atakupa hilo gorofa lako kwa sababu ni la kwako na lipo kichwani, na kwa sababu lipo kichwani najua ndoto yako haifi. Watakwambia wewe unaota ndoto, sijui wewe unaota ndoto kama zombi, lakini wewe sio zombi kwa sababu wewe una akili zako, tena una Roho Mtakatifu, unajitambua. Gorofa lako lazima liwe kwa jina la Yesu. Magari yako mimi nitakuwa na mausafiri, mimi sijui nitakuwa nasafirisha, mimi msafirishaji, inawezekana ni msafirishaji ndani yako. Oh, mimi nitakuwa na mabasi ya sijui yatakwenda Mwanza, yatakwenda Singida. Leo huna hata pesa, lakini kwenye ndoto yako imo, na hiyo hiyo itakuwa hivyo hivyo, kwa sababu Mungu anaangalia unataka nini, unakwenda wapi, ndipo anapokwenda kukupa. Mungu hakupi kama hakuna maono. Haleluya. Kwa hiyo ni lazima uwe na vision. Na ukiwa na vision, usiwe na vision ndogo, usiwe na maono madogo madogo, kuwa na maono big ones. Big ones. Alafu kwenye maono yako usijiangalie mimi kadogo kadogo hivi hivi, mimi kadogo kadogo mimi, yani kama hivyo ulivyo kadogo kadogo, sio kadogo kadogo. Kichwa hicho kimejazwa mambo makubwa, alafu mtu anakuangalia. Na usije ukamwangaliaga mtu mmoja ukakaona kadogo kadogo kama hivi ukakadharau ukasema mbona kadogo kadogo. There's big things in the small thing. You don't see. Lakini Mungu ameweka vitu vikubwa sana. Kwa hiyo usije ukaangalia hivi mimi tu hasa hivi na mimi nilivyo kadogo kadogo hivi, kadogo kadogo hivyo vitu alivyoviweka Mungu unavyoviona vikubwa ndani yako vifuate hivi. Lakini usije ukawasikiliza wanakwambia hivi na wewe nawe na wewe nawe. Hawa wanaosema na wewe nawe, inawezekana walikushika mkono siku moja wakafanya hivi, wakaangalia wakaona, Unaelewa eh? Kuna watu wakikuangalia mkono anajua we nani. Haleluya. Kwa hiyo usisikilize wanasema nini, lakini mwangalie Mungu anasema nini juu yako. We unaona nini? Unaona kuna kitu gani ndani yako? Hicho unachokiona kilichomo ndani yako, hicho kifuate hicho hicho. Usisikilize wanasema nini, wanakwambia nini, wanataka nini, wakupeleke wapi. Wanatakiwa wakupeleke pale anapotaka Mungu. Haleluya. Kwa hiyo kwenye maisha yako usiwe mtu wa kulalamika, wa kulalamika lalamika, isipokuwa kuwa mtu wa shukurani, kuwa hapa nilipo nimefika kwa sababu ya Mungu, lakini najua kule ninakokwenda, kule mimi nakwenda kula bata. Haleluya.
Ni lazima ujue kama kule ninakokwenda, mi bata mbona wapo. Kule kama kuna bata mizinga, kuna bata, kule kuna bata. Yaani kule tena hakuna kuku. Unakwenda kufyonza, kuna bata kule. Lakini ukianza oh, sasa sijui mimi, sasa sijui mimi, yani ndo pale ukianza kulalamika, unaona unachelewa, unataka kuforce. Tupo kanisani, lakini kwa sababu unataka kuforce, umetoka kunawa umepaka mafuta ya upako, umetoka kujimwagia machumvi ya upako. Nikwambie kitu halisi, upako ni Yesu peke yake. Unajisikia kuugua, wewe unakimbilia eti oh, ngoja niende kwa mganga Shadraki akanipe mizizi. Sikiliza, huko mzizi mmoja Yesu amesema kwa jina langu mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Sio kwa mafuta ya upako, sio kwa chumvi ya upako, sio kwa sababu ya waganga, sio kwa sababu ya uchawi. Yesu peke yake ndiye mchawi wa ajabu ambaye halogeki. Yani yeye akishalogoa hata waloge vipi. Haleluya. Sasa unakuwa umebeba wasiwasi. Usiwe na wasiwasi, Mungu uliyekuwa naye kupitia jina moja tu la Yesu. Mungu wetu ni kupitia jina moja tu la Yesu. Ukiwa na Mungu wa kupitia jina la mafuta, la chocolate, la biskuti, huyo Mungu sio wa sisi tunayemwongelea. Sisi tunamwongelea Mungu kupitia jina moja la Yesu peke yake. Kwa yeye tunapata ukombozi, tena ukombozi unaotufanya tuwe huru, na sio huru tu, lakini tunakuwa huru kweli kweli. Jesus, jina kubwa alafu zuri sana. Halafu kuna kitu kimoja kwenye maisha, ni lazima uwe msababishaji. Yaani uwe msababishaji, na kusababisha kwenyewe ni lazima uwe msababishaji wa ile thamani yako. Usitake thamani yako mtu mwingine aanze kukuthamini kwanza. Thamani yako ni lazima uanze kuitengeneza wewe. Yaani kama unataka kuheshimiwa, ni lazima uanze kujiheshimu mwenyewe. Kama unataka usiongopewe, ni lazima usijiongopee. Sasa kuna watu wengine tunajiongopea, na hapa ndipo tunapokosea. Nakuja kanisani, lakini nakuja kanisani nakuja kuangalia vibinti. Nakuja kuangalia vibinti. Da, NICC kuna vibinti vikali. Nakuja kuangalia vibinti. Halafu Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina langu naitwa Shadrack. Nimezaliwa Dodoma. Unajua nimekuja Zanzibar. Sasa ninafanya kazi pale pale. Lakini Mungu atukuzwe sana, atupae kushinda kupitia jina la Yesu. Haleluya. Mimi ni mwimbaji, ni mwana praise, lakini kule natokea kule nilikuwa mwalimu wa kwaya. Kwa hiyo naweza kufundisha nyimbo kwa sababu nina uwezo wa kuandika. Haleluya. Kumbe nishaangalia, nimeona kwenye praise team. Nakuja kuwavurugeni. Nakuja kuwavurugeni. Kwenye praise team kuna vibinti. Sasa mnaviona hivi hapa? Jamaa anaangalia mpaka yaani jamaa kama kala biskuti. Kumbe kaangalia vibinti hapa. Kaja mtakatifu, sikilizeni kwambieni kitu hapa tulipo. Sisi tunaandaa safari ya kwenda mbinguni. Sisi tunaandaa safari ya kwenda mbinguni. Mimi sitaki kuigiza. Mimi kama nataka kuigiza, mimi nishatoka zangu kupiga mtungi huko kama kawaida, kula mabomu. Na naachia nini? Sasa nije niigize? Lakini mabinti nanyi mnatakiwa kuwa makini. Alo, lakini na vijana nanyi mnatakiwa kuwa makini. Na mabinti nao wazamiaji hawa. Mabinti wanazamia sometime hawa. Wanaweza kuja wakakuvurugeni makanisani na misimamo yenu ya kuwa mimi nimesimama nampenda Yesu sana. Mara tunaelewa? Vile hakataki kujua una mke au hauna mke. Kuna mke kama paramia, huna mke kama paramia. Kwa hiyo ninachokusudia kusema kuwa chanzo wewe mwenyewe cha thamani yako. Yaani wewe mwenyewe kuwa chanzo cha thamani yako.
Yaani kabla mtu mwingine haja kuthamini, jithamini mwenyewe, jiheshimu mwenyewe, jipende mwenyewe. Hapa utaiona thamani. Sasa mtu mwingine ataanza kuangalia wow. Yaani yule kijana yule. Yule kijana yule, yani kwa wanawake sio zake. Yule, yani yule jamaa kaokoka. Unaiona hii thamani ulioisababisha wewe inaanza kureflect nje kwa wengine. Lakini kama hujajithamini hivyo, unafikiria kama nikija hapa ni kama ninavyosema, nikija hapa nika you know me, yes me, you know me, yeah, you know, yes. Alafu kabinti yaka hapa nishakapitia. Kabinti yaka nishakapitia. Hivi vibinti vikishajigundua, yani yule mshenzi kweli? Yani yule utaitwa mshenzi, utaitwa mchafu, pumbavu, utaitwa majina yote. Halafu utakuwa huna mpango tena. Lakini na mabinti na nyinyi kuweni makini. Naongea kama baba. Mabinti kuweni makini. Thamani yenu mnatakiwa kuianzisha nyinyi. Yaani ukitaka uthaminiwe ni lazima wewe uanze kujithamini kwanza. Usiwe kama lile somo mama yetu alisomaga siku moja. Usiwe kama avocado la kuonja. Yaani limekatwa kipande, kila mmoja anaye nionje. Na wewe nionje, chukua kipande. Usikuwe kama avocado la kuonja. Lazima ujue thamani yako wewe ni nani. Na hii sio ipo kwa mabinti tu, hata kijana. Ni lazima thamani yako uijue. Wewe Mungu amekupa wa peke yake sana. Thamani yako sio ya kuchezea. But we don't understand this. We don't understand this. Siku hizi mabinti mmekuwa ndo mabinti ndo kutafuta vidume. Ukikiona kinapiga ngoma hapo, wewe kinapiga ngoma. Alafu na nyinyi kuweni makini. Nyinyi. Hao watu wanakuaga ni shida. Kwa Kiswahili chetu kingine tunaitaga noma. Hawa watu nyinyi mnahitaji sana kuwa makini. Yaani mnahitaji kumwamini na kumwabudu Mungu kweli kweli. Ukiona vinagusa hivi, vikishafika kwenye wakati wa zoezi hapa, kwenye zoezi vingine vinagusana viuno dang. Nini tatizo? Tatizo limeanzia, yani tatizo ni shida. Haleluya. Kwa hiyo kama hamjaanza kujithamini wenyewe, thamani yenu inapotea. Sikilizeni nikwambieni. Kuna mambo fulani ambayo tunahitaji sana, ni muhimu sana kuyajua. Kuna wakati wa kuchoka, lakini kuna wakati wa kupata nguvu. Kuna wakati fulani unafika sehemu fulani unashuka, yani kama unaanguka vile. Lakini ukianguka usibaki pale chini. Halafu usisubiri kunyanyuliwa, nyanyuka mwenyewe. Halafu anza safari, anza upya, nenda. Usisubiri kukamatwa mkono. Ujue thamani yako ni ya juu sana. Ukisubiri mtu aje kukamata mkono, hakuna. Mungu amekwambia hivi, if you fall down, I'm here. Get up again and let's start and go. Ukianguka, hakikisha unajinyanyua mwenyewe kusema no, mimi sirudii hili hapa. Hili hapa mimi sirudii. Hili sio mimi. Na kama sio mimi, kwa nini nafanya hivi? Ili silirudii na wala silitaki. Na using'ang'anie kwenye kosa ambalo unaona ni kosa. Haleluya. Kwa nini ung'ang'anie kwenye kosa ambalo unalijua kama ni kosa? Sio kosa. Ni kosa. Jitunze. Haleluya. Hebu angalia kwa Luka sura ya 15 mstari wa 10 moja tu.
Kitabu cha Luka sura ya 15 mstari wa ngapi?
Mstari wa 10.
Mstari wa 10. Nawaambia vivyo hivyo kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye.
Haleluya. Maandiko yanatuambia ni furaha ya pekee yake mbele za Mungu, lakini na mbele za malaika. Mtu mmoja, sio watu watatu, watu wawili, hapana, anaongelewa mtu mmoja, wewe, wewe, wewe.
Atubuye. Malaika wanashangilia kwa mtu mmoja anayegeuka kuacha uovu akamgeukia Mungu. Malaika wanashangilia. Wewe unafikiri ni furaha ya namna gani? Mungu anataka umpe maisha yako na umtegemee yeye siku zote. Ni mwaminifu sana na ataweza kugeuza maisha yako, lakini using'ang'anie kwenye dhambi ile pale. Vijana, kama kanisa lilivyo, hebu tumtumikieni Mungu. Mkitaka heshima yenu, vijana wangu wa kiume, mabinti wanatongoza. Najua mnatongozwa kila siku, najua hilo. Sasa kuweni mayusufu. Sijui mnaweza, hamwezi. Unaona tayari ushasema hamwezi. Kuweni mayusufu. Sikilize, yani siku hizi vijana wa kiume hawatongozi wanawake. Siku hizi nikianza kumnyanyua kijana mmoja mmoja hapa, utasema tu najua. Siku hizi mabinti wataalamu, unaniita baby kabla sijakubebisha. Baby, ha. Sikilizeni mabinti. Hivi mnajua kwa nini hamuolewi mapema? Vijana tukikaa tunaongea hivi. Vipi mshikaji? Alo, ile kifaa. Ile kifaa. Alafu kwa sababu Alex kashapitia, wewe unasema kifaa. Alafu anakuangalia kifaa. Alafu unasema da, ile bonge la kifaa. Anakuambia kweli bonge la kifaa. Sasa watu wenye akili zao wakiangalia, mbona huyu kasema bonge la kifaa mapema? Unaanza kutafiti. Unakuta kashapitia zamani. Alafu na wewe ndio umepitia jana. Huyo binti ana thamani? Wewe ulikuwa unataka kuoa, unaenda kuoa wewe. Thamani yako ni lazima uitafute wewe, binti yangu. Haleluya. Nikwambie kitu. Ukijithamini utathaminiwa. Na ukithaminiwa unakuwa na thamani ya peke yake sana. Haleluya. Na usione niko na mabinti tu. Binti, ukiona unatongozwa tongozwa sana, hilo pepo kemea, hilo ni pepo hilo, usifikirie kwa eti mimi nina bahati ya kutongozwa tongozwa. Wewe unafikiria bahati ya kutongozwa tongozwa? Yaani bora mwaka mzima usitongozwe kabisa na mtu. Yaani mimi ukitoka hapa mpaka kufika uwanja wa Shapu pale, kama hujapigiwa ile, unaona yani mpaka sasa hivi mpaka hapa sijapigiwa. Kwani we kuku unatakiwa upewe mpunga, mchele sijui mpunga. Sio kuku. Hilo litakuwa ni lipepo. Yaani kama unaliona yani we, kila unapopita yani, alafu na nyinyi nanyi ukipiga ile ha. Yaani unakuwa kama kijikuku ambacho kinatakiwa kupewa mpunga. Hivi ni mpunga mchele? Mchele, mpunga unakuwa hauliwi vizuri, mchele. Mchele ushakuwa mweupe mweupe vile. Mtu akikuangalia, vijana akikuangalia kabinti kazuri kazuri kama, alafu mnajuaga Yesu anatengenezaga. Mnajuaga? Mabinti wenye umri wenu wale wa mtaani kule. Wale wa mtaani kule. Wakikaa na nyie kwanza wamepauka. Nyinyi si mnaona mna shine shine namna hiyo. Lakini jamani kisha kukuarabua mara ya kwanza mara ya pili, alafu lishakufuja. Alafu linaangalia linaona wewe huna mpango, alafu linaenda kwa rafiki yako. Na wewe nawe nikishafika hapo nakupa ka 10,000 kamoja tu. Nikikupatia 10,000 yangu nirejeshee mwenyewe. Niulize hivi, nimekwambieni hakuna msaada usio na malengo. Ukiona nakusaidia Niulize ase, mchungaji, mbona unanisaidia saidia? Mbona unanisaidia saidia? Yaani wewe una mpango gani? Niulize, kwani unafikiri sisi wachungaji wengine tunakuwa vibiliti hivyo, sio moto? Hey. Ndio nakwambieni sasa. Lakini thamani yangu mimi, nikwambieni kitu. Ukitaka kuona huduma inaharibika, ukitaka kuona huduma inaharibika, nyinyi wana praise, gonganeni humu ndani. Mtaanza kwanza praise team inakwisha hii. Kwa sababu mtaanza mwingine atampendelea fulani na mwingine atampendelea fulani. Hivyo unafikiria mimi nishagonga huyu, nishagonga huyu, nishagonga huyu, alafu nikija nitahubiri nini sasa? Nitahubiri nini hapo? Kuna uchungaji hapo? Kuna uchungaji hapo? Mwalimu wa kwaya kashagonga huyu, kashagonga huyu, kuna ualimu wa kwaya hapo? Kuna ualimu hapo? Kwa hiyo kuna huduma au hakuna huduma hapo? Kwa maana hiyo heshima yangu mimi ukiona nakusaidia saidia, niulize. Hallelujah. I respect myself and I respect you. Alafu mimi siwezi kujidump down kwa sababu ya kitu kidogo sana, kwa sababu everything is just kidogo sana. Hamna kitu muhimu hapo. Chini ya jua yote ni ubatili tu. Sasa wewe kwenye ubatili mijitu mingine inaona kama vonge la staili. Kamgonga binti huyu, kamgonga binti huyu, kamgonga binti huyu, alafu anakaa anasimama anasema wow, yeah, yani mimi kama pumbavu moja hivi likaniambia mimi nimegonga mama, nimegonga dada mtu, nimegonga na sasa wewe yani unakula kuku mayai mpaka na vijogoo. Halafu bado unajiona yani usikuwe mjinga. Pumbavu kabisa. Katika kila kitu nataka kukuomba kitu. Anza bila uoga. Katika kila kitu anza bila uoga, lakini anza na Mungu. Unachohitaji kukifanya chochote kwenye maisha yako, chochote kwenye maisha yako, anza bila uoga. Haleluya. Unapoanza na Mungu, Mungu ndiye anayejua unapoanza, lakini anajua anakupeleka wapi. Kwa hiyo usiogope kuanza, usiogope kuanza. Kuna roho nyingine zinazotakiwa, unaotakiwa kuanza. Roho nyingine inakwambia usianze kwa sababu hiyo huwezi kufanikiwa. Huyo sio Mungu. Anza kwa sababu akili yako inakuonyesha anza. Chochote unachokiona kama unaweza kukifanya, anza bila kuogopa. Haleluya. Ukianza, majibu ya kuanza yako na Mungu na haufeli. Angalia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza.
Tasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza.
Yes.
Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Hallelujah. Mungu anamwambia Abraham, ondoka wewe. Yaani hajui anapelekwa wapi, lakini anaambiwa anza safari mpaka nitakapokuambia mimi. Kwa hiyo wakati mwingine unakuwa unataka kuanza kufanya kitu fulani, lakini ndani mwako unasita kuanza kwa sababu huoni mwisho wake. Sikiliza nikwambie, chochote unachotaka kufanya anza bila woga, alafu majibu yake yako na Mungu, na majibu yake sio ya kufeli. Hofu inakufelisha, lakini ukianza, anza, nenda. Utakachokutana nacho huko mbele Mungu anakijua, lakini anza. Haleluya. Ukisita sita huwezi kufika unakotakiwa kwenda. Mwingine anafikiria kuanza biashara, lakini anafikiria nianzie wapi. Una 30,000, wewe unaona hii hela haitoshi. Sikiliza, 30,000 ni mtaji huo. Mungu amesema nitabariki kazi za mikono yako. Anza kununua tray ya mayai, nunua kilo ya karanga. Ukitoka nazo tu hapo dakika mbili zishakwisha, unakuja kukaanga karanga nyingine. Au ukitoka nazo tu zishakwisha. Amesema nitakapobariki mimi hakuna mtu ataweka mkono wa laana. Na mimi nakuoneni mamilionea hapa, sio nakuoneni wafanyakazi bora, nakuoneni wafanyabiashara wakubwa, matajiri wakubwa, watu wenye matumaini ya kwenda mbinguni, lakini na mabwe yapo. Haleluya. Kwa hiyo kitu ambacho nataka niseme ni kuwa usiogope kuwa na Mungu. Wewe Ondoka na Mungu kwenye maisha yako. Mungu ana kila kitu. Sijui kama kuna mtu ananielewa naongea nini. Yaani kwa Mungu kuna kila kitu. Nikikwambia kwa Mungu iko furaha, kwa Mungu kuna amani, kwa Mungu kuna utulivu, kwa Mungu kuna kicheko. Wakati ule nilifikiria nacheka. Nilikuwa naondoka na milioni 2, naenda zangu baa, alafu narudi kesho asubuhi na nadaiwa 50,000. Yaani milioni 2 zote. Kwa hiyo nilikuwa mlevi mmoja. Yaani milioni 2 nishazimaliza. Mimi huyo, sio mtu mwingine. Na hiyo nimekwenda nayo kwa miaka kadhaa. Kwa hiyo najua matumizi ya hela vizuri sana. Vizuri sana tu. Si unajua baba? Najua vizuri tu. Naondoka na milioni 2 alafu narudi nadaiwa 50,000 na 20,000. Sasa wewe unadaiwaje? Yaani milioni 2 zote nilikuwa nagombana na mke wangu kila siku. Yaani wewe how stupid you are. Umemaliza milioni 2 alafu unakuja mtu anakuja kukudai, yaani unakuja kudaiwa 50,000. Allah. Sasa ni lazima uwe na hesabu na hela yako. Unanielewa naongea nini? Ni lazima uwe na hesabu na hela yako. Lakini nikwambie hivi, ukitaka kufanya anza kufanya. Ukitaka kufanya anza kufanya. Anza na Mungu. Ukianza na Mungu majibu yote yako na Mungu. Hebu simama mtu wa Mungu. Kama umenielewa, kama hujanielewa usisimame.